Anazungumzia
Yaani ukitaka kuzungumzia masuala ya mpira football nchi ya Tanzania, ukisema vibaya Simba Sports Club basi faini yake ni milioni 2 ndani, unakaa ndani miezi 6 faini milioni 2. Hiyo haina mjadala tena wala haina, yani sawa sana na kesi ya robbery ama ubakaji kwa kesi yake.
Bwana anazungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, maneno ya kocha Ibenge bwana mdogo hayaamini yale ambayo amezungumza kwamba Simba ndo giant team katika ardhi ya Tanzania. Vipi, una kipi cha kumwambia kwamba Simba ndo giant team kwenye michuano ya kimataifa?
Toka mpira uanze nchi ya Tanzania mwaka 1965 ndio ligi imeanzishwa Tanzania bara. Hakujawahi kutokea kubeba watu, mtu mmoja kubeba watu watatu wasiokuwa na kombe. Simba, wewe muulize tu. Ligi ya Tanzania bara imeanzishwa mwaka 1965 ndio ligi ya Tanzania bara inaanzishwa. Mpaka leo ni timu gani ambayo ilibeba watu watatu akiwepo mwenyewe wanne bonus kutokana na uwezo walioonyesha katika mashindano ya Tanzania, mashindano ya CAF? Ni timu gani nyingine zaidi ya Simba Sports Club?
Hiyo ikasema yeye tu bwana Ibenge kwa kukupa ni heshima, lakini bado Yanga iko juu zaidi.
Lakini mnakubaliana na kauli ya Ibenge
Akukubaliana hiyo ya Ibenge, mimi sikubaliana nayo.
na kauli za mjomba hapa?
Sawa, yeye kazungumza yeye kama yeye, lakini mimi bado sijakubali.
Wakati ligi ya Tanzania mjomba anazungumza ya kwamba Simba Sports Club ndio ilibeba timu tatu na yenyewe ikiwa timu ya nne kuzifanya miongoni mwa timu kushiriki katika michuano ya kimataifa. Kweli si kweli?
Sawa.
Kweli.
Sawa.
Mnaamini ya kwamba Young Africans ilishawahi kubebwa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa? Kweli si kweli?
Huyu bwana katubeba sisi, hakutubeba sisi.
Mjomba unamsikia?
Sisi hakutubeba bwana.
Mimi nimezungumza mwanzo na naamini kuna watu wanafuatilia sasa hivi duniani, maana dunia ishakuwa kijiji. Kama Tanzania ingekuwa inachukua sheria kali kama nchi zingine, ukizungumzia Simba Sports Club kwa mabaya katika mpira wa Tanzania ni faini milioni 2, unakaa jela miezi 6, hiyo bila kizuizi cha aina yoyote.
Hakutubeba sisi. Sisi hakuwahi kutubeba.
Kwa sababu Simba Sports Club ina historia kubwa sana. Muda hautatosha kwa sababu kuna watu watataka kuongea, lakini Simba Sports Club na ndio timu ya mpira Tanzania. Benjamin William Mkapa anajenga ule uwanja ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Ilikwenda kufanya mabalaa na Zamalek, bingwa mtetezi. Simba imemchakaza mtu kwao, ule uwanja ule wa pale Al Ahly ule uligeuka kuwa sehemu ya ibada. Watu wakaacha vifujo vyao wakawa wanaomba dua. Mikwaju ya pete na kupigwa pale. Juma Kaseja anakwenda kuokoa mkwaju wa 4 katika zile 5. Watu wanalala yombo, Simba anakuja hapa. Tunamsubiri mnyama katika uwanja ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Benjamin Mkapa anatoka Lupaso anakuja Dar es Salaam. Wakati huo waziri mkuu yeye anamjua. Mkapa yuko madarakani, rais wa Tanzania, waziri wake anamjua huyo.
So sisi mjue sisi alikuwa sema nani?
Felix Sumaye anakuja na Mkapa anamwambia, hao watu vipi? Wananisubiri nini? Anasema hapana, walikuwa hawana ratiba ya wewe mheshimiwa kuja hapa. Wao wanaisubiri timu yao imefanya mabalaa kwa Waarabu. Akasema kumbe Tanzania wanapenda mpira hivi. Zawadi yangu mimi kama rais wa nchi ninajenga uwanja mkubwa kutosha watu zaidi ya 60,000 ule.
Benjamin Mkapa kujengwa ilikuwa ni sababu ya Simba kufanya vizuri.
Ile ni zawadi tu waliitoa tu. Benjamin kasema mimi natoa zawadi, najenga na acha zawadi yangu kama kuacha soka Tanzania kujenga ule uwanja. Sio kwa sababu ya Simba. Alitoa kama zawadi kujenga ule uwanja kwa kumbukumbu yangu mimi, kwa sababu Benjamin alikuwa masuala ya michezo iko tofauti. Benjamin masuala ya mipira iko tofauti. Ila alisema mimi siwezi kuondoka bila kuacha zawadi, kuachia wanasoka wa Tanzania kiwanja kizuri ndio kile.
Pengine labda zawadi hiyo ilitokana na kitu gani hasa?
Hapana, sio ya Simba. Hiyo mwenyewe katika moyo wake tu. Kila kiongozi anapoondoka anaacha zawadi. Ndio yeye zawadi yake kaiacha ile. Lakini sio kusema kaiacha zawadi ile kwa sababu ya Simba, sio kweli.
Unadhani Simba kutokufanya vizuri pengine alama hiyo ambayo imeachwa ingeonekana?
Sio kweli. Hajaacha kwa sababu yake. Benjamin aliacha tu ile. Kwa kumbukumbu yake mwenyewe tu aliacha, kwa sababu alikuwa Benjamin sio mtu wa mpira. Alikuwa sio mtu wa mpira kabisa. Yaani ndo akasema mimi kumbukumbu yangu nitaacha uwanja. Lakini sio kusema aliacha uwanja kwa sababu ya Simba hiki kilifanya vizuri, hapana, sio kweli.
Bwana anakataa.
Kabisa hiyo. Hiyo utanichinja hapa.
Ukiona sehemu panatoka moshi kuna sababu ya moto, na ukiona moto umewaka kuna chanzo cha moto umetokea.
Watu wanauzima na maji.
Mheshimiwa Benjamin William Mkapa mpaka anafikia hatua anatoa kauli yake, naacha zawadi, kuna mtu kafanya vizuri. Huwezi kutoa zawadi sehemu ambayo hapana maendeleo.
Sio kweli hiyo.
Unaweza kumpa zawadi mwanao kabla hajafanya vizuri.
Unaweza kumpa tu, kwani usirudi? Kwani siku zote unaweza kubeba machungwa mpaka afanye vizuri? Unajua kacheza kutwa kafanya nini nyumbani? Eh?
Sasa kama unaweza kumpa mtu zawadi, mtu hajafanya chochote, ampe zawadi Gamondi katika mechi mbili za Azam na Tabora, wampe zawadi.
Gamondi muda wako umeisha, ndio maana tumemrudisha, kaondoka kwao, tunaleta kocha mwingine. Ndio tumevunja kwani mkataba si sasa unaweza kukaa na mke akasema sana kupata talaka nimekuchoka na wa mwingine.
Kwani jina la Master Gamondi alipewa kwa sababu gani?
Kwani masa kuna tatizo? Hata mimi naweza kumtia mtu ngumi nikapoa masa hapa hapa. Au unasemaje?
Na ndio maana nimerudia kuzungumza. Unapozungumza na mtu wa Simba Sports Club, ujue wazi unazungumzia mpira wa miguu Tanzania.
Kamfunga Simba.
Unapozungumzia na klabu tofauti na hiyo, mimi nakwambia hawa Yanga Afrika wanakuja kufanya vizuri kwa sababu ya kutembea katika mgongo wa Simba Sports Club. Walikuwa wenyewe wanajiuliza kwamba Simba wanafanyaje vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Wa huo hata.
Sisi tunafeli wapi? Tuna pesa ya kusajili.
Huyo uongo bwana.
Inakuwaje? Yanga na miaka 25 hajaingia group stage CAF Champions League.
Sio.
Simba ndo walikuwa wanaishi katika hiyo. Huyo nani Ibenge anakuja kuambia Ibenge si kama huyu. Ibenge ni professional coach, anajua watu wanakutana nao mara ngapi wanasumbua.
Wapi?
Na sio huyu tu, kocha wa Al Ahly mwenyewe anakuja na kamasi zinamtoka hapa Tanzania. Uwanja wa Benjamin ni watu wa kusafisha manini? Kusafisha ile uchafu. Sisi tunasema listening is better than writing. Kusikiliza ni bora kuliko kuandika. Unamsubiri mtu azungumze then unakuja kukujibia. Ni kwamba hivi Simba Sports Club na ndiyo timu inaipa heshima katika ngazi ya vilabu vya mpira wa miguu Tanzania ni Simba Sports Club peke yake.
Hakuna hiyo. Hiyo anakataa.
Nakueleza kabisa hiyo. Yaani mpaka hivi sasa
Huo uongo bwana.
Simba haijachukua ligi miaka mingapi?
Simba haijachukua ligi miaka mitatu mfululizo.
Miaka mitatu mfululizo.
Wako wapi mpaka sasa?
Sasa hizi wanaongoza ligi.
Wako wapi wakati huo hao hawajachukua kombe, wako wapi katika mashindano ya kimataifa? Angalia renki ya Simba na Yanga mpaka sasa iko wapi? Hawa mvaa medali hawa juzi tu mvaa medali. Medali wa kwanza kuvaa Simba mwaka 1993 mgeni rasmi almarhum Ali Hassan Mwinyi, uwanja wa Uhuru.
Mlifungwa wapi? Si mlifungwa pale pale. Na mpaka Mwinyi akasema kichwa cha mandazi.
Kwani yeye kachukua kombe, yeye kacheza finali, amefungwa hajafungwa?
Sawa, lakini nimefungwa kule, sio hapa. Wewe umefungwa hapo uwanjani kwako.
Ndio maana narudia kwamba unapozungumza na mtu wa mpira mtafute mshabiki wa Simba Sports Club Tanzania.
Hakuna hiyo, sikie bwana. Wewe bwana sikudanganye bwana.
Hawa ni malalamiko FC, wala hakuna jambo lolote. Wanazungumza watu wamefanya sherehe. Osha kusikia Simba imempiga Yanga 5 mwaka 2012 na nakutajia kikosi chote. Simba alikunywa supu sema. Hao wamempiga Simba 5 kafanya supu.
Kipindi hicho hela yenyewe mlikuwa mnayo, nyewe mlikuwa mna hela. Ndio maana mlikuwa mshinda kwa sababu hela alikuwa hawana.
Umeelewa vizuri bwana?
Yanga ina hela.
Sasa na watu wanafanya sherehe baada ya kufungwa na Tabora, tunayo pesa sasa na sisi. Baada ya kufungwa hawa mechi mbili mfululizo, pesa zimeingia, tunafanya sherehe. Kuna ubaya gani? Wameweka mabango kumsajili Clatous Chota Chama, mabango nchi nzima. Sisi tumemsajili Bernard Morrison wa kupanda mpira. Tuliweka mabango sehemu, hakuna mchezaji ambaye alichanganya kichwa na Yanga kama yule. Sisi tuliweka mabango sehemu. Hii ni timu ya mpira. Morrison amechukuliwa kutoka Yanga Afrika. Hii ndio iliwaumiza kuliko Chama.